Ukianza kufuatilia maisha ya Yesu, unaweza kumpa cheo cha mhamahamaji. Anazaliwa Bethlehemu, ilivyomlazimu Yosefu akaandikishwa katika ukoo wa Daudi alikozaliwa yeye. Herode anataka kumuoa mtoto Yesu, mama anampeleka pamoja na Yosefu mpaka Misri, na Misri huko wanaishi kwa muda mwingi. Herode anapokufa wanarudi na wanakwenda kuishi Nazareti, ambacho kilikuwa ni kijiji alichokuwa amehamia Yosefu na Maria, na ndiko alikokuwa anafanya kazi zake za useremala. Na pale ndio Yesu amekulia mpaka akafikisha miaka 30. Na anapokuwa na umri sasa wa kuanza kufanya kazi yake, anahamia Kapernaum. Mhamahamaji huyu. Najiuliza, kwa nini Mungu atake hiyo? Kwa nini Mungu atake Yesu ahamehame? Yesu ni Mungu na mwanadamu kamili. Kwa hiyo kule kuhamahama kwake kunamsaidia kujifunza pia tamaduni mbalimbali na kuelewa watu walivyo zaidi. Ndugu zangu, najiuliza, sisi wana Ngurugudu wangapi tuko wahamahamaji? Karibu wote humu ndani, karibu wote. Nakumbuka miaka 8 iliyopita wakati nakuja maeneo haya, lilikuwa ni pori, watu wachache sana. Ilikuwa ni eneo ambalo walikuwa wanakaa vibaka vibaka hivi, watu wajanja wajanja hivi, lakini kulikuwa hakuna wenyeji mpaka masista walipoanza kujenga dispensary yao hapo. Kwa sababu ya upweke wao walikuwa wanavamiwa vamiwa, ikabidi wawe wanakaa mjini, wanakuja kuhudumu kutoka mjini, kwa hapakaliki hapa. Sasa tumehamia tuko wengi, nashukuru Mungu. Swali ambalo napenda nijiulize asubuhi hii, kwa nini Mwenyezi amependa uhamie hapa mjini, wewe unayenisikia? Kwa nini na wewe umekuwa mhamahamaji? Kila unapopata nafasi ya kuhama unaanza upya, mazingira mapya, majirani wapya, marafiki wapya. Sasa wewe umetumia mabadiliko hayo kivipi? Kuwa mtu tofauti? Au umekuwa yule yule uliyehama kule ukaja hapa ukabaki hivyo hivyo? Sasa kama umefanya hivyo, umechemsha. Mwenyezi amekupa nafasi hiyo uanze upya. Kama ulikotoka ulikuwa ushiriki sana mambo ya kanisani, sasa uko Nzuguni wapende zaidi. Kama ulikuwa wapendi majirani zako watazame wasalimie, basi umepewa nafasi mpya ya kuanza upya. Turudi kwenye Injili. Yesu anahamia Kapernaum, anafanya makao makuu yake. Tumesikia Kapernaum hiyo ilikuwa karibu na altari. Zilikuwa sehemu ambazo kulikuwa na wapagani wengi pale. Kapernaum yenyewe ilikuwa inatawaliwa na Archelaus, mtoto wa Herode, jeuri kweli, katili, ambaye alipenda sana kuumiza watu. Sasa ukitazama huyu kiongozi wao jeuri, ukatazama na wale watu wanaoishi katika upagani uliokithiri, hawa Wanabuloni na Naftali majirani pale, unajiuliza kwa nini Yesu ahamie pale? Yesu alikuwa na sababu. Alihamia pale kwa sababu alijua wanahitaji mwanga. Waache hayo waliozoea kufanya, wafanye tofauti, wafanye Si lolote. Na nakumbuka nilipoteua Nzuguni kuwa parokia ya kimisionari ya Dar es Salaam, kuna watu waliniambia, Nzuguni? Waliwaona kama Kapernaum fulani. Lakini Mwenyezi alitaka iwe hivyo, naamini kabisa. Kwa sababu baada ya kuwa tumewateua kwa parokia ya watakatifu wote, tena ya kimisionari, mlipata nguvu ya ajabu kweli kabisa. Kwa muda mfupi sana, miaka 2 na miezi, nasikia mmeweza kufanya mambo ya ajabu. Kiroho mmeendelea sana, kimwili kanisa hili ni ushuhuda. Kanisa hili mara ya mwisho nilipokuja lilikuwa kautani hapa kadogodogo hivi. Sasa liko likubwa, linapendeza, linang'aa, linazidi hata lile la kwangu kule Utakatifu. Hongereni sana Nzuguni. Naomba pia mazingira yetu na roho zetu zing'ae hivyo hivyo. Tusiwe tena ile Nzuguni ya vichakani, bali Nzuguni tofauti kabisa. Na hilo linawezekana kama kila mmoja anatimiza wajibu wake. Inawezekana kila mmoja anaishi maagano yake. Inawezekana kama tunasaidiana katika jumuiya kukumbushana mambo ya muhimu, wote tunaweza tukafanya Nzuguni ikawa mahali penye mwanga. Na kwa wengine wote mnaonisikiliza, Kristo amependa kanisa liwe mahali hapa kuleta mwanga. Kuna mambo ambayo tunafanya ambayo bado ni ya giza giza hivi. Yote ambayo ni ya giza giza tunatakiwa tuache. Tuendelee. Yesu baada ya kuwa amefika Kapernaum,